Miaka yote toka imeanza Nifuate, huwa mapato ya mlangoni huwa yanaenda kwa ajili ya kusaidia aidha watu wasiojiweza au watoto yatima au shule, vyovyote vile, lakini ni lengo, ni mchezo ambao ni wa hisani. Labda kwa mwaka huu mapato haya mnataka kufanya nini na kusaidia nini, na kwa mwitikio huu nadhani mmefikia lengo?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hatuna kiwango cha kufikia lengo, ni kile kidogo kitakachopatikana, chochote kitakachopatikana. Hata wangekuja watu watano, kile ambacho kimepatikana kwa watu watano kingeenda kwa lengo la msaada wenyewe. Kwa hiyo hatuna kiwango cha ukubwa wa event yenyewe. Na pia mwaka huu tuliamua kusaidia watoto ambao wako katika chuo cha mafunzo ambacho kiko Upanga, chuo cha mafunzo cha watoto wadogo ambao kwa bahati nzuri au mbaya walifanya makosa na wakaenda kuwekwa katika chuo cha mafunzo kiko Upanga. Kwa hiyo mwaka huu mapato yote ambayo yatapatikana yataenda katika kuwasaidia watoto wale ili kwa sababu kuna vitu wanavihitaji wanapokuwa katika chuo kile. So
Samatta Nifuate season 1 ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Wengi wanaamini pengine kwa sababu ilichezwa ligi imemalizika.
lakini naamini itakapofika kipindi hana ratiba, basi tutajumuika pamoja katika kucheza kiwanjani. Asanteni. Kama nini? Yani ni mtu yoyote ambaye anaamua, mtu yoyote ambaye anataka kutoa hisani kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hatuwekagi kiwango cha watu kufika ili tuone mafanikio. Kwa hiyo watu waliokuja nafikiri tunawashukuru, wamekuja kutusupport, wamekuja kushangilia, wamekuja kuona burudani. Na nafikiri tutajitahidi tuweze kuandaa vizuri tena mwakani ili iweze kufana kama ilivyo.
Samatta, tunafahamu kwa miaka yote toka imeanza Nifuate, huwa mapato ya mlangoni huwa yanaenda kwa ajili ya kusaidia aidha watu wasiojiweza au watoto yatima au shule, vyovyote vile, lakini ni lengo, ni mchezo ambao ni wa hisani. Labda kwa mwaka huu mapato haya mnataka kufanya nini na kusaidia nini, na kwa mwitikio huu nadhani mmefikia lengo?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hatuna kiwango cha kufikia lengo, ni kile kidogo kitakachopatikana, chochote kitakachopatikana. Hata wangekuja watu watano, kile ambacho kimepatikana kwa watu watano kingeenda kwa lengo la msaada wenyewe. Kwa hiyo hatuna kiwango cha ukubwa wa event yenyewe. Na pia mwaka huu tuliamua kusaidia watoto ambao wako katika chuo cha mafunzo ambacho kiko Upanga, chuo cha mafunzo cha watoto wadogo ambao kwa bahati nzuri au mbaya walifanya makosa na wakaenda kuwekwa katika chuo cha mafunzo kiko Upanga. Kwa hiyo mwaka huu mapato yote ambayo yatapatikana yataenda katika kuwasaidia watoto wale ili kwa sababu kuna vitu wanavihitaji wanapokuwa katika chuo kile. So
Samatta Nifuate season 1 ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Wengi wanaamini pengine kwa sababu ilichezwa ligi imemalizika na mastaa kibao waliweza kushiriki.
yeah. Ndio.
Kwa nini mlifuata hizi zingine hamkufuata labda kusubiri labda ligi imalizike ili mchezo na mwitikio pengine ungekuwa mkubwa zaidi?
Nadhani kuna vitu viwili au vitatu ambavyo vilisababisha ya mwaka huu tuicheze wakati huu, wakati ligi inaendelea. Kwa sababu ligi ilisimama katikati kupisha timu za taifa kucheza. Na kikubwa ni wakati wangu wa likizo ukoje, kwa sababu tukisubiria mpaka